Mizigo na aliambiwa ya kwamba mizigo peleka kwa Yesu. Wewe umeingia kanisani bado umebeba magunia ya umasikini. Wewe umeingia kanisani umebeba magunia ya mapepo. Wewe umeingia kanisani una magunia tu. Yatuayo magunia, yatuayo magunia. Yapeleke kwa Yesu, yapeleke kwa Yesu, yapeleke kwa Yesu, yapeleke kwa Yesu. Ndoa yako kwa Yesu, ndoa yako kwa Yesu, kazi yako kwa Yesu. Usinyamaze kimya. Maanake ukitaka kuongeleshwa na Mungu, hapendi watu wanaonyamaza kimya. Unanyamazia kimya maadui, lakini sio Yesu. Haleluya. Mungu anakunyamazia kimya kwa maadui, lakini si kwa Yesu. Yesu ndio pale unasema na Yesu wako ili wakalipizwe kisasi. Maanake mtu anapoenda kukuroga hanyamazi kule, anasema pu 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 pu. Na wewe ukija kufika hapa na umepulizwa. Wahusika, usikae katika vifungo vyao. Mafundo yaliyofungwa. Yaani kuna mtu alichukua kitambaa, nilionyeshwa kuna roho. Kuna watu wamechukuliwa vitambaa, akataja jina lake, vile ninafunga maisha yake akafungika. Wewe unaona ni kitu rahisi. Mtu anafunga tu kitambaa hivi, anataja, anasema Monica hakuna kuomba ama Monica hakuna kufanikiwa, na anafunga tu. Biblia inasema wale wanaofunga mafundo Bwana anaenda kuwafungua.
Kaa kama mtu amefunguliwa. Usikae kama ambaye umelelewa na makongoro. Usikae kama ambaye umepooza. Haleluya.
Changamka. Nataka tuende mbinguni. Kama ni jeshi la mbinguni huwa halitulii. Unafikiri Daudi alinyamaza pale? So umehubiriwa, umesikia ni Daudi alinyamaza?
Alimwambia wewe, vile unanikujia kwa marungu, mimi nakujia kwa jina la Bwana. Unanikujia kwa marungu, nakukujia kwa jina la Bwana. Twende kwa mchawi wako kwa jina la Yesu. Twende kwa maagano kwa jina la Yesu. Twende kwa matumbo yao kwa jina la Yesu. Tunaenda kwa jina la Yesu. Unaharibu vikao vyao. Haribu kuanzia sasa. Vikao vya matokeo, vikao vya hasira, vikao. Tunaenda pamoja, mimi na wewe,
kwa jina la Yesu. Tunapeleka nguvu za Mungu hapo
hapo walipokupanda, tunaenda na nguvu za Mungu. Wataachana na wewe, wapende wasipende, watakusumbua, wapende wasipende, utatoka na kila kitu chako.
Bwana Yesu asifiwe. Nakumbushwa na Mungu, kuna kitabu kimoja nishawahi kukisoma, lakini Biblia inasema wakati mchawi anapopigwa lile pigo, anasema chukua kila kitu chako nenda. Hebu fungua Kutoka haraka haraka, Kutoka. Kutoka 11. Faster. Amen. Mimi sitaki watu kusubasubaa. Pastor wangu amechangamuka, changamuka naye. Wewe vipi bwana? Oh. Amen.
Amen.
Kutoka 11 kuanzia 1 inasema nini?
Ina bado nitakaloleta juu ya Farao na juu ya Misri. Baadaye atawapa ninyi ruhusa mtoke huku.
Alafu
naye hapo atakapowapa ruhusa atawafukuza mtoke huku kabisa kabisa.
Bwana Yesu asifiwe. Ndiyo mchawi atakapopewa ruhusa, anasema wako atoke, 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 atoke. Tolewa kwa uchawi, tolewa kwa maagano, tolewa kwa uchawi, tolewa kwa maagano, tolewa, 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 tolewa. Kwa jina la Yesu, tolewa kwa jina la Yesu.
Na sio kesho. Today. Wacha ukafukuzwe hapo. Huyu mama simtaki.
Amen.
Ameniharibia vitu vyangu, toka.
Ananiharibia mipango yangu, toka. Anaharibu, anaharibu. Anaharibu, anaharibu, anaharibu. Anaharibu. Kwa jina la Yesu. Anaharibu uchawi. Anaharibu maagano. Anaharibu mapepo. Anaharibu majina. Anaharibu. Kila roho. Anaharibu. Anaharibu. Anaharibu.
Watakufukuza huko.
Hautakaa katika pango zao. Holy Spirit. Hautakaa mahali walipokuweka. Kama alikuwa mgonjwa umeletwa na uchawi, na majina ameletwa na uchawi, hautakaa pamoja na wao, hautakaa pamoja na wao, hautakaa pamoja na wao. Watakufukuza wenyewe, watakufukuza wenyewe, watakufukuza wenyewe, watakufukuza wenyewe, watakufukuza wenyewe, watakufukuza kwa jina la Yesu.
Wanakufukuza.
Si walikupeleka wenyewe,
Walikupeleka wenyewe.
Tena huyo huyo atakaye kutoa hapa.
Hata usitafute sijui kwenda kupindua,
Anakupindua mwenyewe. Huyo huyo aliyefunga anakupindua mwenyewe. Kiti chako. Musa akaambiwa bado pigo moja. Kwa hivyo kumbe kitambo adui ya kuachilia ametandikwa vya kutosha. Kitambo mchawi ya kuachilia ametandikwa vya kutosha. Ninamwambia achane na wewe, ninamwambia achane na wewe, ninamwambia achane na wewe, ninasema achane na wewe.
Nabaki tena, anasema watakufukuza kabisa hapo.
Amen.
Ngoja malizie, ngoja tu amalizie, ngoja amalizie.
Amen.
Soma.
Inasema, basi nena wewe masikioni mwa watu hawa, na kila mtu mume na atakaye kwa jirani yake, na atake kwa jirani yake, na kila mwanamke atake kwa jirani yake vyombo vya fedha na vyombo vya dhahabu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Yaani kumbe hiyo roho ya maskini haikuwa lengo lako.
Amen.
Kuna fedha katika anga yako.
Amen.
Kuna mapepo ambayo yamefunga hiyo pesa.
Kuna maroho yaliyofunga hiyo pesa, kuna majini yaliyofunga hiyo pesa, kuna uchawi uliofunga hiyo pesa. Kumbe kumeshikililiwa, kumbe umeshikililiwa. Bwana anasema utawaambia wanaume, chukua pesa yako, chukua dhahabu yako, chukua pesa yako, chukua dhahabu yako, unatoka kwa mchawi, unatoka kwa waganga na kila kitu chako katika
Unatoka kwa mchawi, fedha zako, goldi zako na nyota yako. Usifikiri utaenda uwaachie. Oh, walivyokupeleka, si wamekupeleka wakasema huyu asifanikiwe, huyu afungwe, asiwahi pesa yake isiwahi kufanya chochote. Nakwambia utachukua kila kitu. Hata watoto wako waliowekwa hapo. Yes, ukawe sababu ya kukomboa nyumba ya kwenu.
Pale mahali nyumba ya kwenu iliwekwa, pale mahali nyumba ya kwenu iliwekwa, nakwambia wewe ndio utaikomboa, wewe ndio utaikomboa, wewe ndio utaikomboa, wewe ndio utakomboa hiyo boma la kwenu, wewe ndio utakomboa. Utatoka na kila kitu kwa nyumba yenu, utatoka na kila kitu. Kila mizigo yote.
Ulienda wapi? Kumbe pale mahali hiyo nyumba ilipopelekwa ndipo pale umetumwa na Bwana uchukue kila kitu chako.
Kwenye mume wako alipo. Nakwambia mama, utabebeshwa kila kitu. Nyota yako unachukua leo, wachukua nyota yako, wachukua fedha zako, wachukua dhahabu yako.
Oh, Yesu. Biblia inasema tena kuna kifungu nimekumbusha sahi na Yesu. Ananiambia nikuhubirie kingine kinasema nitawapa kinywa ambacho watesi wenu hata waweza. Kumbe hii kinywa unayotamka hapa, hiyo kinywa unayopiga nduru hapa, mtesi wako haiwezi. Tufungue Luka mara moja. Luka, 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 Luka. Twende. Twende kwa Luka.
Amen.
Twende kwa Luka. Yesu. 21 kuanzia 15. Hizo kelele nakwambia, anataka mtu apasue hiyo huo, anakwambia nitakupa kinywa ambacho mtesi wako hataizana na hicho kinywa. Mimi napenda wale ambao wana kinywa.
Amen. Amen. Amen.
Yesu. Nena na watoto wako waliobaki hapa wanahitaji kufunguliwa.
Kwa sababu mimi nitawapa kinywa na hekima ambayo watesi wenu wote hawataweza kushindana nayo.
Nakwambia watu watashindana na wewe, lakini no.
Amen.
Hawatakuweza, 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 hawatakuweza. Wanaoto hawatakuweza, wanaoshindana watoto wako hawatakuweza. Shangilia kinywa cha Bwana, kinywa cha Yesu, kinywa cha Bwana. Kanisani utapasua nuru ya watesi wako, hawatawezana na hiyo nuru. Itakuwa kelele kwao, itawachoma kwao, itawachoma kwao. Shangilia, itawachoma. Choma matawi, choma mapepo, choma majini, choma, choma. Inaenda direct mpaka kwa mapango, inaenda direct. Achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi, achilia maombi, achilia moto, achilia moto kwa watesi wako, achilia moto kwa adui yako, achilia moto kwa wachawi, achilia moto wanaokuroga, wanaofuatilia maisha yako, achilia moto, achilia moto, washindwe. Shangilia.
Nakupatia kinywa
Amen.
ambacho hakuna mtu mbaya atakayesimama mbele yako.
Amen.
Pokea kinywa.
Amen.
Shatarababababus.
Amen.
Pokea kinywa kuanzia sasa.
Yes.
Watapigana na wewe, watasumbuana na wewe, lakini hawatakuweza. Kuna mchawi atakayesimama kinyume nacho. Rakisa roho akashike kwa kishindo.
Amen.
Pokea kinywa ambacho mtesi wako atasimama mbele yako.
Amen.
Anayezuia baraka zako, anayezuia nyota yako, ati nyota yako ising'ae. Neno la Mungu linasema hapana, bali wale wanaokufuatilia watakataliwa mahali, wanaofuatilia wewe watakataliwa mahali. Kataa uchawi kwako, kataa uchawi kwako, kataa malumbano kwako, Kataa maneno yatakataliwa mbali. Kwa hivyo inamaanisha nikiwa na Yesu nitakuwa huru.
Amen.
Pata ushindi. Sio unakuja kanisani bure. No. Mungu anazungumza na wewe. Achana na midomo ya nje. Achana na hila za wanadamu. Fikiria Mungu ananena na wewe. Kile anachokunenea leo ni chako wewe, si cha yule aliye nje. Wewe uliye ndani. Uwakomboe walio nje.
Kafanyike mtumishi kwa adui zako. Kafanyike mtumishi. Pata roho ya kusikizwa. Pata roho ya ushauri. Pokea katika jina la Bwana.
Biblia inaendelea ikisema,
Na mabaki yao ya
Na chochote kitakachobaki,
nakwambia hautabakisha chochote.
Hata pengine utoke kuwe kuna kanyayo kako. Bwana anasema ukienda, ninaachilia moto. Haleluya. Ninaachilia moto pale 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 ulipotolewa, ninaachilia moto pale hapo hapo walipokuweka. Haleluya.
Listen to me. So, nataka niseme hivi. Yaani inamaanisha mchawi akikukomboa, yaani inamaanisha Mungu akikukomboa kwa mchawi, tena anasema hadi vile nimekutoa, si ati nitamwacha mchawi na kitu. Mungu anasema vyema pale hapo hapo ambapo hata wewe hupajui, Mungu anapajua. Yesu, hawa watu wanakupenda na wewe unawapenda, maana unasema na wao. Unawekwa kwa hiyo magano, unaenda kuwatolea nyota zao, ndoa na kipato chao, utawaregeshea.
Amen. Ndio Yesu.
Na vile vile Baba utaachilia moto.
Ndio Yesu.
Utaachilia moto hapo, hakutakuwa na magano yoyote.
Ndio Bwana. Ndio Yesu.
Biblia inaendelea ikisema nini?
Mjue sana Mungu ili uwe na amani.
Bwana Yesu asifiwe. Mjue sana Mungu ili upate amani. Wewe. Mjue sana Mungu ili upate amani. Mjue sana Mungu. Atakayekupigania, jua Mungu peke yake. Atakayekutetea, jua Mungu peke yake. Atatenda na watesi wako. Jua Mungu, jua Mungu.
Ai mwanangu, anakwambia hata usipate shida, kitu cha kufanya kwako usishindane na wao. Mjue sana Mungu, huyo Mungu atakupatia amani. Mjue. Umesikia hiyo siri ya kutaka kuharibiwa wachawi wako, wa kutaka kutengenezewa nyumba yako? Kwa maana ukimjua Mungu anaingilia mipango yako yote. Ujue sana, mwambie mwenzako tu, mjue sana Mungu ili upate amani. Mwambie kama mara saba. Kwanza hiyo, ya pili, ya tatu, ya nne, ya tano, ya sita,
Ya saba, piga kelele.
Biblia inasema vizuri, hata hiyo tudanganye. Mjue sana Mungu. Yaani usitake kujua mambo ya umbea. Usitake kujua mambo ya chini kwa chini ambayo yatakuvunja Mungu, ambayo yatakuvunja moyo. Wewe penda yale yatakayokutia moyo. Unajua ukipenda mambo yatakayokutia moyo na kukutia nguvu, ndipo pale moyo wako nao unapata nini? Amani. Lakini ukipenda maneno ya kukutia moyo, na wewe hautaendelea, Nini? Ikiendelea inasema nini? Tunamalizia.
Ndivyo mema yatakavyo kukujia.
Ndivyo mema yatakavyo kukujia kwa ajili ya kumjua Mungu. Mjue Mungu, mchawi wako akachomeke. Mjue Mungu, madhabahu zikavunjike. Mjue Mungu, maagano yakavunjike. Mjue Mungu, mizimu ikavunjike. Mjue Mungu, neema ikufikie. Mjue Mungu, neema ikufikie. Pata neema kwa kumjua Mungu. Pata neema kwa maisha yako kwa kumjua Mungu. Ndivyo mema yatakukujia, si kwa kupenda mabaya, no, bali kwa kumjua Mungu sana.
Mtu asicheze na wewe. Vile unavyomtafuta Mungu kwa bidii hapa, kumbe ndio unataka kumjua Mungu ili upate amani na mema ya kuandame.
Amen.
Biblia inasema tunaishi kwa neema ya Bwana. Mema yanaandamana na wewe. Wangapi wanataka kumjua Mungu kwa bidii? Yesu makofi. Sikiza. Ati mjue Mungu ili uwe na amani. Ni nani asiyetaka amani? Sasa unasikia imani inatoka wapi?